Moja ya mambo ambayo mtu yeyote anayetaka kuwa rais wa nchi yake anatakiwa kuyajua ni matatizo yanayowakabili watu wa nchi hiyo. Kabla sijayaeleza, ningependa kwanza tuzingatie sera za jumla ambazo lazima kuzisimamia. Baada ya maelezo hayo ya utangulizi, sasa nizungumzie mambo ya msingi yanayohusu uongozi wa nchi yetu. Endapo nitateuliwa na chama changu na kupata ridhaa ya Watanzania na hivyo kuchaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitaelekeza nguvu zangu katika kusimamia mambo ya jumla kama yafuatavyo. Kwanza, nitataka kuona Tanzania inabaki nchi imara yenye umoja, amani na mshikamano. Hili jambo kubwa. Kama hakuna amani, hakuna maendeleo. Kwa huwezi kuzungumza maendeleo katika nchi isiyokuwa na amani. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa ni kuhakikisha nchi yetu inaendelea kuwa ya amani. Ni vizuri tuseme kwamba sisi ni Waafrika kama walivyo Waafrika wengine. Sisi si tofauti sana na Waganda, sisi tofauti sana na Warundi, sisi tofauti sana na Wanyarwanda na watu wengine wanaotuzunguka, kwamba kwa miaka 50 tumekuwa nchi ya amani. Mimi naamini, nadhani na nyinyi mnaonisikiliza mnaamini ya kwamba tumefika hapo kutokana na uongozi mzuri wa waasisi waliojenga taifa letu. Mwalimu Julius Nyerere alitufundisha sana juu ya faida ya umoja na hata kuonyesha kwa mifano kwamba aliunganisha Tanganyika na Zanzibar akishirikiana na hayati Abeid Amani Karume, kuonyesha kwamba Afrika ni moja. Umoja ni jambo kubwa, amani ni jambo muhimu, lakini umoja na amani vyote vinategemeana. Huwezi kupata moja ukakosa lingine. Ukikosa umoja unahatarisha amani ya nchi yetu, kwa sababu nchi zinazogombana katika Afrika zinagombania ukabila, na wakati mwingine nchi kama Rwanda au Burundi wanazungumza lugha moja, tofauti zao ni urefu na ufupi wa mapua yao na hiyo peke yake ni sababu ya kutosha kuwafanya wauane. Sisi tunayo makabila 126 katika Tanzania, lakini tunazungumza wote Kiswahili na hakuna mtu anayeshughulika kujua wewe hasa kabila lako nini. Na mwalimu alisema ukitaka kujua kabila lako labda wakati unapotaka kutambikia. Kwa hiyo tumejenga nchi nzuri, na kama unataka kuwa rais wa Tanzania lazima uhakikishe umoja wa Tanzania unabaki imara. Wako watu ambao wanadhani muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar si jambo muhimu. Leo nataka niwaambie Watanzania kwamba kama watanichagua mimi baada ya kupendekezwa na chama changu, swala la muungano wa Tanzania na Zanzibar ni swala la kufa na kupona, na kwamba umoja ule na muungano ule ni zawadi kubwa tuliyoachiwa na wahenga, na kwamba wametangulia mbele ya haki, hatuwezi kuwasaliti na kuuvunja muungano ule. Kuna wakati mwalimu akiwa Butiama aliwahi kutuambia kule kwetu kuna watu wanaitwa Wakurya, mnawajua. Akauliza, kama Wazanzibari si ndugu zenu, nyinyi na Wakurya na Wamakonde mlionana wapi? Uhusiano wenu na Wamakonde ni upi ikiwa Wadengereko waliohama Rufiji kwenda Zanzibar wao si ndugu zenu? Watu hawa ni wale wale. Kwa hiyo kama ni Tanzania na Wazanzibari ni Wadengereko na Wanyamwezi na Wamakonde, sasa utakuwaje ndugu wa Makonde wa kusini usiwe ndugu ya Makonde aliyehamia Zanzibar? Kwa hiyo tutataka kuhakikisha kwamba tunahakikisha umoja ule unabaki. Lakini